70 Days of Glory and Power. Na leo ni day 5. Are you glad you are in church today? I'm talking to you. Are you glad you are in church today? Amen. Karibu leo Mungu atatusaidia vizuri pia. Na kwa ndugu zetu ambao wanatufuatilia online, we welcome you all. Hii ni ibada yako pia. Usitusikilize tu, lakini participate. Wakati wa kuomba, omba. Session ya neno ni ya kwako, everything ni cha kwako. So karibu. Hallelujah. Hongera kwa kufunga, mtumishi wa Bwana. Hongera zaidi kwa kuomba. Unaweza kufunga alafu usiombe, lakini naamini kwamba wewe unaomba. Jana tumemaliza ibada yetu. Jana tulikuwa tunaomba kwa habari ya nguvu ya Mungu kuwa inafanya kazi kwenye maisha yetu, si ndio? Na Mungu alitujalia kuwa na ibada nzuri sana. Kwa leo tena tunaomba kwa ajili ya nguvu ya Mungu kuongezeka kufanya kazi ndani yetu. Amen. So I'm going to give you several scriptures very briefly. Leo ni brief kweli kweli. Mahali pa kwanza pa kuanzia, Luka sura ya 24 mstari wa 49. Luka 24. Hizi siku tumeziita siku za utukufu na nguvu. Na ni kweli zitakuacha mwenye wingi wa utukufu na nguvu. Hallelujah. Yes, so you be excited. Kila ibada tunayoijia ndani yako kuwe na consciousness ya kujua kwamba kiwango cha utukufu wa Mungu na nguvu zake kwenye maisha yangu vinaongezeka. Amen. That song umeimba vizuri. Huyu anaimbaga vizuri ule wimbo. Luka 24 mstari wa 49.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Umesikia maneno ya Bwana Yesu? Anasema ninawaletea ahadi ya babangu. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba kwa watoto. Kama wewe ni mwana, Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba Mungu kwako. It's a promise. Kwa kama unamtaka Roho Mtakatifu, kumtaka kwako hakujaanza na wewe kumtaka, kulianza na Baba kuahidi kukupa huyo Roho. It's a promise from the Father. Ndio maana hutaki kuwa unawaza mara mbili. Nitajaa Roho Mtakatifu kweli? Nitanena kwa lugha kweli? Hutaki kuwa unawaza kwa sababu kabla hujajua kwamba kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, Baba alishaahidi kwamba nitakupa. So he's willing. Don't doubt him. Anasema kunayo ahadi kutoka kwa Baba. Alafu anasemaje?
Lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Anasema lakini kaeni humu mjini, maana yake msiondoke mpaka mvikwe uwezo. Kwa mujibu wa Bwana Yesu, hauna mahali pa kwenda kama haujavikwa uwezo wa Mungu. Unaenda kufanya nini? Unataka kutoka kwenda kwenye biashara? Usiende bila uwezo wa Mungu kufanya kazi ndani yako. Unataka kutoka kuingia kwenye ndoa na malezi? Usiende mpaka uwezo wa Mungu wewe unafanya kazi ndani yako. Unataka kutoka kwenda kwenye utumishi? Usiende mpaka uwezo wa Mungu, nguvu za Mungu ziwe zinafanya kazi ndani yako. Bwana Yesu aliwakataza wanafunzi wake wasitoke, wasiende kokote mpaka kwanza wavikwe uwezo. Kwa nini? Kwa sababu maisha hayata make sense bila uwezo wa Mungu kuwa unafanya kazi ndani ya watoto wa Mungu. You see that? No. I'm not sure if you got it. Matendo 1 mstari wa 4. You have to see the necessity of power. Why is it that lazima utembee kwenye nguvu za Mungu? Matendo sura ya kwanza mstari wa 4. Matendo sura ya kwanza mstari wa hiyo na yenyewe iko kwenye Biblia, Agano Jipya. Matendo 1 mstari wa 4. Bwana asifiwe. 1 mstari wa 4, Matendo 1 mstari wa 4.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Naomba urudie tena.
Hata alipokuwa amekutana nao,
Alifanya nini? Alifanya nini?
aliwaagiza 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 aliwaagiza.
Alifanya nini? Alifanya nini? Alifanya nini? Aliwashauri, aliwaagiza. Bwana Yesu hakuwashauri wanafunzi kwamba wasubiri Roho Mtakatifu aje na wapewe nguvu. Aliwaagiza. Manake haikuwa optional.
Lilikuwa ni agizo kwamba hey, kaeni hapa kwanza mpaka Roho Mtakatifu aje juu yenu na mjae nguvu. It is a commandment. Anasema he gave them a commandment. Aliwaagiza, subirini kwanza mjae Roho Mtakatifu. Mkijaa ndipo mwende, msiende kwanza kabla hamjajaa Roho Mtakatifu. Why? Kwa sababu hamtaweza kufanikiwa kwa kiwango unachotaka mfanikiwe kama mkienda kufanya mambo yenu ya maisha kwa kutumia nguvu zenu, whether ni huduma, whether ni malezi, ni ndoa, ni biashara, whatever it is, hamtaweza kufanikiwa vizuri kama mtaenda kufanya kwa nguvu zenu. Yesu akawaagiza, subirini kwanza Roho wa Mungu aje. And these guys waited. I hope umeelewa ambacho najaribu kukwambia, si ndio? Kwamba nguvu, haushauriwi kuwa na nguvu, umeagizwa kuwa na nguvu. Ni lazima uwe na nguvu ya Mungu inafanya kazi ndani yako. It is a commandment for you to be filled. Ni agizo. Lakini angalia ni watu wangapi leo ambao tumekimbilia kwenye mambo kadha wa kadha wa maisha na unatukuta tuko busy, lakini ni ubize wa jasho tu la mwili na akili, na hamna nguvu ya Mungu ambayo inafanya pamoja na sisi kwenye haya mambo. No wonder watoto wa Mungu ambao tulitakiwa kuwa tuna break records kwenye mambo yetu huko, tunaonesha dunia maisha mapya ambayo wao hawana, maisha pamoja na Mungu, lakini hatuna kitu cha kuwaonesha. Tulipaswa kuwa hivyo, lakini hatuna kitu cha kuwaonesha. Are you hearing what I'm saying, watu wa Mungu? You see, kwa mujibu wa Mungu, maisha ya watoto wake nyakati hizi za mwisho yanatakiwa yatumiwe kama ushuhuda wa Mungu kujionesha ana nguvu kiasi gani kwa watu wasioamini, kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo wana produce kwenye maisha yao ya kila siku, kwenye shughuli zao za kila siku. Lakini leo tunaenda tunapigwa kama wasiokuwa na Mungu wanavyopigwa. Tunafeli wakati mwingine mahali ambapo hata wasio na Mungu wanafaulu. Why? Tumechagua kwenda kwa nguvu zetu wenyewe, na nguvu zetu zina limitations nyingi sana. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, don't try going out until you're filled with power. You see what I'm trying to do? Nachotaka kufanya sahi ni kujaribu kuushawishi moyo wako ufike mahali pa kuona ni kweli maisha bila nguvu ya Mungu haya make sense. Nimekwambia mara nyingi, kwenye ufalme huu wa Mungu, chochote unachodhani kuwa unaweza ukaishi bila hicho, utaishi bila hicho. Mungu hatakupa. Mungu anawapaga watu vitu ambavyo wamefika mahali pa kuona kwamba bila hivyo maisha yao hayata make sense. Ukidhani kuwa unaweza ukafanya maisha bila nguvu ya Mungu kuwa inafanya kazi ndani yako, utafanya maisha bila nguvu ya Mungu. Utaendelea na utakuwa frustrated. Hautaona nguvu ikifanya kazi kwenye maisha yako. Lakini ukifika mahali pa kusema sitanyanyua mguu mpaka Mungu anivishe uwezo, sitaki kuendelea mpaka niwezeshwe na Mungu, sitaki kuendelea mbele kwenye masuala ya maisha mpaka niwezeshwe na Mungu, mpaka nguvu ya Mungu ianze kufanya kazi ndani yako, ndani yangu. Ukiweka hayo madai ndani ya moyo wako kwanza na ukaanza kuyaweka kwenye maombi yako, God will give you what you're asking for. Mungu atakupa unachoomba. If you think you can do without the power of God, you will not have it working in your life. The reason why I like the song ambayo ameimba Sifalita, that song, nafsi yangu inakutamani kama ayala. Hasemi ahitajivyo maji, anasema atamanivyo maji. Desire ya ndani. Namfundisha mwanangu siku moja nikamwambia moja ya nguvu ya ayala. Unaposikia hilo andiko anasema ayala anatamani kama ayala atamanivyo maji. Ayala anaweza kuwa yuko mahali ambapo maji hayapatikani kabisa, lakini kwa sababu ya kiu alionayo ya yale maji, anaweza akayanusa maji yakiwa kilometers nyingi sana kutokea mahali alipo, kwa sababu kuna wakati wanajikuta wako mahali ambapo ni ngumu kujua hata maji yenyewe yanapatikana wapi. Unaelewa anachomaanisha, si ndio? Ayala anaweza akajikuta yuko mahali hivi hajui hata maji anayapata wapi, lakini anapokuwa na ile kiu, ile kiu ya ayala ikifika mahali pa juu kabisa hivi, huaga ina trigger uwezo fulani ambao Mungu amewekaga ndani ya ayala. Anaweza akaanza hivi kunusa, kutumia sense ya kunusa. Ni wewe tu ndo ambaye unafikiri upepo unavyopita hivi unapita na harufu ya chips na nani na pilau. Praise the Lord. Kwenye hewa unayovuta kuna vitu vingi vinapita kwenye hewa. Kuna harufu nyingi zinapita kwenye hewa unayovuta. Ayala ana uwezo wa kupambanua ule upepo unavyokuja hivi.
Kama unatoka kaskazini, anausikiliza upepo. Kuna maji kwenye hii harufu, kwenye hii hewa kuna harufu ya maji. Umeelewa eti? Umeelewa? Muone haya. At this moment maisha haya make sense bila maji kwa Ayala. Na hajui ayapate wapi. Utamkuta anatumia pua zake. Upepo unavyopita anataka umwambie maji yako mwelekeo gani. Kwa upepo ukivuma kutoka kaskazini na una harufu ya maji ndani yake, Ayala anajua mwelekeo wa kwenda ili kuyapata maji ni kaskazini. Unamuona huyo mdogo mdogo mpaka atayapata maji. That desire ambayo iko ndani yake ina trigger uwezo wake wa kung'amua ni wapi nitapata maji. You should, lazima kuwe na hiyo desire ndani ya moyo wako ambayo inasema sitaki kuendelea bila nguvu za Mungu. Na unaanza kujitia bidii kufanya unayopaswa kufanya, nguvu ya Mungu ianze kufanya kazi ndani yako, ikiwa ni pamoja na mifungo kama hivi. You see, Yesu wako alipotaka nguvu zianze kufanya kazi ndani yake, alienda mfungo wa siku 40. Na wewe unataka nguvu zifanye kazi ndani yako, unajiepusha na mifungo, unasema Yesu alifunga kwa ajili yako. Yesu alikufa kwa ajili yako, lakini hakufunga kwa ajili yako. Sawa, sawa, sawa. Kufa alikufa kwa ajili yako, ila kufunga hakufunga kwa ajili yako. You must fast for your own self. Jesus when he wanted power, Yesu alipotaka nguvu za Mungu zifanye kazi ndani yake, alifunga siku 40 bila kula. Kuna uhusiano wa moja kwa moja wa mifungo inayofanyika vizuri na kiwango cha nguvu za Mungu zinazofanya kazi kwenye maisha ya hao wanaofunga. Kuna uhusiano wa moja kwa moja. If you want the power of God, learn to fast. Hiyo story unaikuta Luka sura ya 4. For the sake of time hatuwezi kusoma. Unaikuta sura ya 4, sura ya 4 Yesu anaenda kufunga. Maana anasema akarudi kutoka kwenye yale maombi akiwa amejaa nguvu. Sema mimi amejaa. You see, nguvu zipo kwenye viwango. Kama kuna kujaa, maana yake kuna kuto kujaa. Au vipi wazee wangu? Kama maandiko yanasema Yesu akarudi akijaa, maana yake kuna wanaorudi. Tuongelee kipimo chako au tuache? Tuache eti. Akiridhishi, ndio maana tuko hapa kwenye siku 70, naelewa. Hauko peke yako, wote wote wote, we are all guilty. We are all wanting. Praise the Lord. Moja ya andiko langu pendwa, napenda kulitumia ile andiko nikiwa naongea habari za nguvu. Sura ya 3 mstari wa ngapi? Wanafunzi wangu, mstari wa 8. Yaani mimi natamani maisha yetu yaanze kutokea kwenye huu mfungo. Yaani iwe kama vile hatukuwahi kuishi. Yaani iwe ni kama tukitoka kwenye huu mfungo sasa ndo sisi tunatokea. Kwa sababu hivi ndivyo ambavyo watu wa Mungu walitokea. Hivi ndivyo ambavyo Bwana Yesu alitokea. Ni baada ya ule mfungo, Yesu anatoka kule amejaa nguvu, ndo huduma yake inaanza. He was known everywhere. Akafanya vitu vikubwa. Why? Kabla ya kuanza alikaa mahali pa kumtafuta Mungu kwanza, avikwe uwezo unaohitajika. Amen. Ndio maana alijiangalia yeye alivyoanza na akawaangalia wanafunzi wanapotaka sasa kuanza huduma yake baada ya yeye kuwa anaondoka, akawaambia pattern ya kuanza sio kwa kuanza, mnaanza kwa kujificha kwanza. Mahali pa siri mkiningoja niwavike uwezo kwanza. So anawashauri wanafunzi wake wafanye kitu ambacho yeye alikifanya. Kabla hajaanza alienda kujificha mahali akamtafuta Mungu akavikwa uwezo. Anawaambia wanafunzi, subirini, jificheni mvikwe uwezo. Kwa sababu hivi ndivyo nilivyoanza na nimefanikiwa. Kama nanyi mtaanza na kufanikiwa, tumieni njia hii. Wakamsikiliza, wakajificha, wakamsubiri Bwana, wakavikwa uwezo, wakaendelea kufanya vitu vyao, wakafanikiwa. Tumemsikiliza na sisi tumejificha kwenye hizi siku 70. By the time we are done, tutavikwa uwezo na tutaenda tutashinda katika jina la Yesu. Did I hear your amen? No, iwe imani yako kwamba by the time I'm done with these 70 days, my life begins there. Again, kama tutamaliza siku ya 70, Bwana ndiye ajuae. Si ndio? Sisi ni wa kwake. We will not die by fasting. We will live. Man shall live by fasting. Nilisema usome mstari gani? Mika 3 mstari wa 8.
Bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, Nimuhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake.
Rudia tena.
Bali mimi
Bali mimi.
hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana.
Zingatia neno hakika. Zingatia neno hakika. Huyu ni mtu anasema mimi hakika nimejaa nguvu. Unaweza ukajaa nguvu na ukajua kwamba unazo. Unamsikia mtu wa Mungu anasema mimi sijui kuhusu watu wengine, lakini mimi hakika na kuhakikishieni mimi nimejaa nguvu. Ukijaa nguvu unajua kwamba umejaa nguvu. Ukiwa unajiuliza nimejaa au sijajaa, mtu wa Mungu anasema bali mimi nimejaa nguvu. Kumbe unaweza ukajaa na ukajua umejaa. Why? Kwa sababu si kwamba utakuwa unahisi kwamba wewe ni Superman ukitembea unasikia ila kila unachogusa boom, kila unachogusa boom. Ndio ile anasema kila alifanyalo litafanikiwa. You understand hiyo scripture anaposema kila alifanyalo litafanikiwa, si kwa sababu yake yeye, ni kwa sababu ya mahali anapochota uwezesho. Anasema ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Kuna mahali anachota uwezesho kutoka kwenye yale maji, na ule uwezesho ndio unaomfanya afanikiwe kwenye kila kitu. Anasema kila alifanyalo litafanikiwa. Anasema huu mti utazaa matunda hata wakati wa ari, wakati wa kiangazi usiokuwa wa matunda. Huu mti utazaa matunda. Kwa nini? Kwa sababu unachota uwezesho kutoka kwenye chanzo ambacho hakiko limited na majira. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana Yesu. Anasema mtu wa namna hii kila alifanyalo litafanikiwa. Why? Kuna mahali anachota uwezesho. You know kwamba you are full of power pale ambapo unapoanza kugusa vitu vyako na vinafanikiwa. Mwanafunzi kwenye masomo anafanikiwa. Mfanyabiashara kwenye biashara yake anafanikiwa. Kwenye malezi, kwenye ndoa, kwenye nini, kwenye huduma. Bam, praise the Lord. The man is saying, hakika mimi nimejaa. Hakika mimi. Unaweza ukajaa na ukajua kwamba umejaa. You can be full and know kwamba you are full of power. Amen. I said amen. Bwana asifiwe. Sema, e Bwana, nijaze.
Yes.
Nijaze. Nijaze. Sema, e Bwana, nijaze.
E Bwana, nijaze.
Hallelujah. Luka 1 mstari wa 80 anasema hivi. Luka 1:80 anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akaongezeka nguvu rohoni, akaongezeka nguvu rohoni, akaongezeka nguvu rohoni. So nguvu zinaongezeka, ukizitaka, ukizitafuta zinaongezeka. So I want us to pray. I want us to pray. Father, fill me with your power. Nguvu yako sio ya kuhisika. Nguvu yako sio ya kukadiriwa. Nguvu yako sio ya kukisia. Nguvu yako ni halisi. Fill me with your power. Inawezekana kabisa kukosekana kwa matokeo tunayoyataka ni kwa sababu ya kukosekana kwa nguvu tunayohitaji kwa ajili ya kuzalisha hayo matokeo. So we are going to ask God tonight, Father, fill me. Hallelujah. Na Sifalita atatuongoza tena kwenye kale kawimbo. Mnamkumbuka Musa? Alimwambia Mungu, ni bora uniache hapa, usiniruhusu nikaenda bila utukufu wako. Lazima ifike mahali ambapo kwenye moyo wako unahesabu kwamba kuendelea mbele na utaratibu wa maisha wa kila siku kuna maana gani kama ninaenda na nguvu ya Mungu haijaanza kufanya kazi kwa ukubwa ndani yangu. Musa akasema bila utukufu wako bora uniache hapa. Yaani ni bora nionekane sifanyi hatua kuliko nionekane niko busy na harakati nyingi za maisha lakini hamna kitu ndani yangu. You have to reach to that point. Father, I am tired of trying things and failing. I am tired of trying things and failing. Nimechoka kujaribu vitu na vinafeli. Nimechoka kufanya maisha kwa kukisia kisia kama mtu asiyekuwa na Mungu ndani yake, kama mtu asiyekuwa na nguvu, kama mtu asiyekuwa na chochote. I am tired. There has to be a refreshing. Lazima kuwe na upya kwenye maisha yangu. And so I have come tonight kuomba kwamba Bwana uamke kwa upya, kwa nguvu kutokea ndani yangu. Fill me with yourself. Fill me with your power. So we are singing this song and we are going to pray.
Nafsi yangu ya kutamani na roho yangu yana kiu, Atamanivyo maji ya mto. Bwana, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu na roho yangu Bwana yaona kiu kama yala atamanivyo maji Bwana. Bwana, nafsi yangu ya kutamani Yesu na roho yangu kama yala atamanivyo maji ya mto. Bwana, nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Bwana, nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Bwana, nijaze tena Bwana uniweke karibu na wewe. Bwana, nirejeshe furaha ya wokovu. Bwana, nafsi yangu ya kutamani wewe. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe
Anapoendelea kuimba,
furaha ya
inua maombi yako sasa. Anapoendelea kuimba, inua maombi yako.
Baba, nafsi yangu
Mwambie Baba nijaze. Mwambie Baba nijaze, sio kwa namna ya mazoea kama nilivyozoea. Nijaze kwa namna ya upya.
Bwana, nijaze
Nijaze kwa namna ya upya. Nijaze kwa namna upya.
Roho Mtakatifu,
Nijaze kwa namna ya upya. Likurama shatakabayada.
niweke
Likuramandikeriba sukrahande beribalagada.
karibu nawe,
Likurabahaseketele bashatabayada baya.
nirejeshe
Bwana, nimeitika kama ulivyowakataza wanafunzi wasiendelee bila Roho wako wala bila nguvu zako.
ya Bwana, nafsi yangu ya kutamani,
Nimekuja leo Bwana kuomba kwamba sitaki kuendelea, sitaki kwenda hatua nyingine, sitaki kwenda mwelekeo mwingine, sitaki kufanya zaidi, sitaki kwenda zaidi bila wewe, bila nguvu zako. Kama Musa aliyesema bila utukufu wako sitaendelea.
niweke
Inua maombi yako mbele za Bwana, mwambie Baba, ninakutamani wewe, Taka wewe, nguvu zako ni halisi, wewe ni halisi, unashikika.
nawe,
Nguvu zako ni halisi, utukufu wako ni halisi. 70 days of glory, 7 days of power. Fill me with your glory, fill me with your power, fill me with your glory, fill me with your power. Lekora masakata bayadaba, lekora masekete, lekata yanamaseliba yagadaba.
Niweke karibu nawe Bwana, nirejeshe furaha ya wokovu Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Nirejeshe furaha ya wokovu Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Nirejeshe furaha ya wokovu Bwana, nafsi yangu ya kutamani.
Yeah. Everybody's praying now. Everybody's praying now. Endelea mbele, kila mtu kwa namna yako, kila mtu kwa namna yako, kila mtu kwa namna yako. Fill me, fill me, fill me, fill me, fill me. Ninajua kuna zaidi ya hivi, ninajua kuna zaidi ya haya, ninajua kuna zaidi ya hivi, ninajua kuna zaidi ya haya. Nijaze zaidi, nijaze zaidi, nijaze zaidi, nijaze zaidi, nijaze zaidi, nijaze zaidi. Radeboko paramanda ligo balakadi brehede belegia lizokote brehento brehigalaba. Nimeenda kwa nguvu zangu, nimeenda kwa uzoefu, nimeenda kwa kujitahidi kwa muda mrefu. Ninachagua kuanzia leo kwenda mbele, iwe ni kwa nguvu itendayo kazi ndani yangu, iwe ni kwa neema itendayo kazi, iwe ni kwa hekima itendayo kazi ndani yangu, iwe ni kwa uwezesho utendao kazi ndani yangu. Fill me more, fill me more, with more of yourself, with more of yourself, with more of yourself. Rabane koprahadaba ligo balakadi brehida balagada mekobrehida lizovaradia. Inafananaje kujawa na Roho Mtakatifu? Inafananaje kujawa na nguvu zake? Inafananaje kujawa na neema zake? Inafananaje kujawa na uwezesho wake? What does it look like? How does it feel? What is the experience? Fill me with more of yourself. I want more. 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 I know there is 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 more. Nimeonja kwa kuonja, ninataka zaidi. Lekoramande korimasakata lekoramashekota baradaba. Ninataka zaidi, ninataka zaidi, ninajua kuna zaidi, ninajua kuna zaidi, zaidi ya nilivyoona, zaidi ya nilivyo experience. Ninataka zaidi, ninataka zaidi, ninataka zaidi Bwana, ninataka zaidi Bwana, ninataka zaidi Bwana, ninataka zaidi, ninakutaka wewe zaidi, ninakutaka wewe zaidi, ninakutaka wewe zaidi. Le koramande koribrahida ligo baronte le rahita raba le kobrehita laba le kobrehinda galiga ligo brahando le kobredia lizovaradia le kobrehida lagada. Ninakutaka zaidi, ninakutaka zaidi, ninakutaka zaidi. Nothing makes sense. Hamna kitu kinaeleweka bila wewe, hamna kitu kinaeleweka bila wewe. Maisha haya siwezi kuyaishi bila wewe. Ongezeka Roho Bwana, ongezeka Roho Bwana, nipungue Mimi nipungue, mimi umimi upungue, utu wangu upungue, kawaida yangu ipungue, mazoea yangu yapungue, mipaka yangu iyeyuke, ikupishe wewe, ikupishe wewe, ikupishe wewe. Palarabayana makora bayakataba lekora mandekeliga balakatabaranama lekubaranama sokutarabayanama likatabayada balagadia lekobrehende geligo barakataba lekobrehinta lizovrahadebe lekobrehikatalaba yakatabayada mekobaradia. Anasema kila aonaye kiu aje kwangu anywe, kila aonaye kiu, kila aonaye kiu aje kwangu anywe, akinywa vijito vya maji yaliyo hai vitabubujika kutoka ndani yake. Kwa ajili ya kiu aliyonayo nitamjaza, kwa ajili ya njaa aliyonayo nitamshibisha. Nenda umwambie Bwana, ninayo kiu, ninayo shauku, ninakutaka zaidi, ninakutaka zaidi, ninakutaka zaidi. Nimeishi kwenye huu Kristo kwa muda mrefu sasa, nimekuwepo humu ndani kwenye maisha ya Ukristo kwa muda mrefu sasa, but I have yet to test, I am yet to test. Bado sijakutana na uhalisia wa nguvu zako, uhalisia wa utukufu wako, shuhuda nazosikia kutoka kwa watu wengine, matendo ambayo unafanya kwenye maisha yao, kile nguvu zako zinafanya, kile utukufu wako unafanya kwenye maisha yao. Ninakiamini Bwana, ninakushukuru kwa unavyojifunua kwao. Nataka nikuone, nataka nikuone, nataka uniguse, nataka uniguse, nataka uniguse, nataka uniguse na nguvu zako, uniguse na utukufu wako, uniguse na neema zako. Rabeda ligobande likoba lezuve lekobrehida likobarada la katakata ya mandeko paranama. Wakati mwingine unafika mahali ambapo unasikia hata kukata tamaa juu ya Ukristo, juu ya maombi, juu ya imani ulionayo, kwa sababu bado ni kwa nguvu zako, bado ni kwa mazoea. Kuna namna Roho Bwana akija akianza kufanya kazi, kuna namna nguvu zake zikiamka, kuna namna upako wake ukiamka, unajua bila shaka yoyote kwamba mambo haya ni halisi. Nimeipata njia, nimeipata njia, haya ndiyo maisha ninayoishi. Rade hato rabadia koba lekobre. Kama uko mahali unapodhani kwamba hii ni moja tu ya imani, Ukristo ni moja tu ya dini kama zilivyo nyingine nyingi, bado hujaujua Kristo, bado haujaonja zile nguvu za uzima huu, haujaonja zile neema za uzima huu. Uko wapi Bwana? Uko wapi Bwana? Najua uko ndani yangu. Uko wapi Bwana? Najua uko ndani yangu. Ziko wapi nguvu zako? Najua ziko ndani yangu. I know, najua neno limeniambia hivyo, ndivyo ninavyoamini. Nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nizione nguvu zako, nataka nizione neema zako, nataka nizione hekima zako, nataka nione uwezesho wako wa kila namna, kibali chako. Rabedeso radibalakata rakobaragere lekubahada lizobaradia lekopre lekobredia mitokopo lezovedia likatabaya. Let's go slow. Just like that, just like that, just like that, just like that. Baloda kataba, la katabaradia, likobarakataba, lemonde korimasia kataba, libaradia, lekobrehina, likadabalakode, lekoparakata, radijokote, retubrehika, mantokoprenia. Nifike mahali napoweza nikaongea kama Mika kwamba bali mimi hakika, hakika, I know for certain, hakika nimejaa, hakika nimejaa nguvu zako, nimejaa neema zako, nimejaa upako wako. Baba, ninataka niwe na hakika, sio tu kwa imani ya moyoni, lakini hakika ya kimatokeo, hakika ya kimatokeo. Mantokota ya kataba ya daba. Yako wapi e Bwana matendo ya zamani yaliyoonekana kwa baba zetu nyakati za Biblia na baba zetu waliotutangulia wakati wa ulimwengu huu wa sasa? E Bwana, yako wapi matendo yako? Yako wapi matendo yako? Yako wapi matendo yako? Ziko wapi shuhuda zako? Baba baba bonde kepila katua la mange kokopori katakapa la mande kopori mande kedigada lizoje etelibande. Ukidhani kuwa unaweza kuendelea na maisha bila nguvu zake, atakuacha uende mbele hivyo hivyo, atakuacha. Lakini ukifika mahali fulani pa kusema Bwana, hamna kinacho make sense, hamna kinacho make sense unless unijaze na nguvu, unless unijaze na utukufu wako, unless unijaze na neema zako.
Papaprehetenemena leba koprehikatalabayanaba lekobrediga dalakida kadobrehedegova la mamamboza hila gadina liga baloshe kopeli gabunga lizovrehete libande lezuva lezuvrehiga ligo bahando lekoprehitalida lizakatabrehegedelibaha patabrehendo kuporina bonia likatabarina bogodes lizoja alekurahika likotabara namasekotaba lakakakakakatabaraba libobobobozia bahanga lizoveregida lababrena lelebelia hada ibalabonde korinande lizojele habonde kuzahaveda libohonge kelikota kadina lizoveto kobrehinga taliga lizoje eleketia likobangana kadiagada. Ninautaka upako wako, ninazitaka nguvu zako, ninautaka upako wako, ninautaka upako wako, ninazitaka nguvu zako. Ninajua kuna namna matokeo yanaweza kuwa zaidi, kuna namna mambo yanaweza kuwa tofauti. Nimeona kwenye neno lako nini upako unafanya, nini neema zinafanya, nini baraka inafanya, nini nguvu zinafanya. Neno lako hilo hilo linaniambia hivyo vyote viko ndani yangu, viko ndani yangu. Amka e Bwana, amka e Bwana, amka e Bwana, amka kutokea ndani yangu, amka juu yangu, amka kutokea ndani yangu, amka juu yangu, amka kutokea ndani yangu, amka juu yangu, nikuone wewe, nikuone wewe, nikuone wewe. Matendo yako yawe bayana, matendo yako yawe bayana, matendo yako yawe bayana. Leo ninakataa kwamba sitaendelea kwa nguvu zangu, nimechagua kukuangalia wewe, nimechagua kukutegemea wewe. Ninavua kila kitu changu, ninaweka kando kila kitu changu, hekima yangu, uzoefu wangu, kila kitu changu ninaweka kando, ninaweka kando, ili kupisha nguvu zako, ili kupisha hekima yako, ili kupisha upya wako, ili kupisha nguvu zako. Babande kore hadia lizoveko tebrehina likatabayana basakata yakatabaya katabayada yekatayada bayadaba. Ongezeka, ongezeka Bwana, ongezeka, ongezeka Bwana, ongezeka, ongezeka, ongezeka ndani yangu, ongezeka ndani yangu, ongezeka ndani yangu, ongezeka, ongezeka ndani yangu, ongezeka ndani yangu. I want more, I want more, I want more, I want more. Kuridhika ni adui wa maendeleo. Kuridhika ni adui wa maendeleo. Wengi tumeridhika na mazoea, wengi tumeridhika na namna tulioizoea, wengi tumeridhika na namna mambo yanavyoenda, lakini lazima kuwe na hali ya kuchoka ndani yako inayosema hapana, mambo hayawezi kuendelea hivi, mambo hayawezi kuendelea hivi, mambo hayawezi kuendelea hivi. Lazima kuwe na kuchoka ndani yako, na kipimo chako cha kuchoka kinaonekana na namna yako ya kuomba. Aliyechoshwa anabidii kwenye maombi kusema ninataka kuwe na shift of levels, kuwe na shift of levels, kuwe na change of dimensions. I want more, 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 I want more. Just like that, just like that, just like that.
Niweze kusema kama Mika kwamba hakika hakika, wala sikisii wala sitafutizi, hakika nimejaa, nimejaa nguvu, nimejaa hukumu, nimejaa uweza. Hakika hakika, I know for certain, I know for sure I am full, I know for sure I am full, I know for sure I am full. Father, I want to be filled, I want to be filled, I want to be filled. Kwenye biashara yangu, kazini kwangu, I want to be filled. Kwenye masomo yangu, I want to be filled with your power, with your wisdom, with your ability. Radebasuva, I want to be filled, I want to be filled, I want to be filled, I want to be filled. Nataka niwe most productive, nataka niwe most productive, nataka kuwa na matokeo yasiyokuwa ya jitihada, matokeo yasiyokuwa ya mazoea, matokeo yasiyokuwa ya kimwili, matokeo yanayosababishwa na nguvu yako itendayo kazi ndani yangu. Baba, ninachagua maisha ya nguvu zako, ninachagua maisha ya upako, ninachagua maisha ya uwezesho, ninachagua maisha ya hekima, ninachagua maisha ya kibali, ninachagua maisha ya neema zako, ninachagua Bwana leo maisha ya kiungu. This is divine life, this is divine life, this is divine life, this is the life you have called me to live, this is the supernatural life. Radebokosia lamande kopariba likadabaladia lekobarakataba lakatabayadaba lekoparibande lekobarigaba. Kwa nini kuwe na tofauti ya walioandikwa kwenye Biblia na wewe? Kwa nini kuwe tofauti ya matendo yaliyoonekana zamani za Biblia na yanayoonekana kwenye maisha yako? Kwa nini kuwe na tofauti? Mwambie Bwana, wewe ni yeye yule usiyebadilika. Anasema, I am the Lord, I change not. I am the Lord, I change not. I am the Lord, I change not. You have not changed a bit. You have not changed a bit. You have not changed. You have not changed. Kusiwe na tofauti e Bwana. Kusiwe na tofauti e Bwana kati ya watumishi wa zama za Biblia na mimi leo. Huu ni wakati wangu. Hii ni siku yangu. Huu ni wakati wangu. Hii ni siku yangu. Na Bwana umeniamini, umenipa nafasi katika kizazi changu. Fill me with your power. Fill me with your glory. Fill me with your power. Fill me with your glory. Fill me with your power. Fill me with your glory. Fill me with your wisdom. Fill me with your grace. It is my day. Musa hayupo, Paulo hayupo, Bwana Yesu hayupo, hawapo hawa wote. Niko mimi, ni siku yangu. Niko mimi, ni majira yangu. Niko mimi, ni siku yangu. Daudi hayupo kuimba tena. Daudi hayupo kuinua sauti yake. Daudi hayupo kutunga tena mashairi. Daudi hayupo tena kutunga nyimbo. Ni siku yangu, ni siku yangu, ni siku yangu, ni siku yangu. Paulo hayupo tena kukinyenyekeza kizazi chake, hayupo. Ni siku yangu, ni siku yangu, ni majira yangu, ni mimi ndio nipo, ni mimi ndio mipo, na Bwana umenichagua, na Bwana umenipa nafasi. Radegedeso lepokupia libedegida lomama mamazia dahana bakoko pokote ya baba baba jianande lego bagida kaduja le bakopare katededi lizoja patikaba yakataba yana makona laduze radedebosi rabobobobosia ramande koporibanda likatabayadaba lekoprehede lekatadinenede lakatabayadaba lekokopokotata lakatabayata la baba baba sekete ya papopodiandadia liga balaguna ligo brehende. Kwa nini tuimbe nyimbo za kina Daudi kwa upako? Kwa nini tuimbe nyimbo za kina Daudi ambazo walipoimba upako ulionekana? Nyimbo za kina Musa ambazo zilipoimbwa miujiza ilifanyika. Kwa nini tuziimbe na matendo yale yale yasionekane?
Radebebebende likatayana konanda ikata. Yanayoniangalia ni mengi Bwana, wanaonitazama ni wengi Bwana. Matarajio ya kizazi changu, matarajio ya generation yangu kwangu ni makubwa. Siwezi kuya meet unless I am helped. Siwezi kuya meet unless nimesaidiwa. Unapoendelea kuomba, moja kati ya kazi ya upako ni kufundisha. Anasema katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20 na 27, anasema hayo mafuta, maana ya huo upako ambao uko ndani yenu, una kazi ya kuwafundisha mambo yote. Una kazi ya kuwafundisha mambo yote. Moja ya kazi ya upako, unapokuwa uko ndani yako, unakuwa unakufundisha. Anasema hamuhitaji mfundishwe na mtu yeyote, maana upako ulio ndani yenu unawafundisha mambo yote. Kwa kazi ya upako ni kukufundisha. Mfanyabiashara, upako unaweza kukufundisha namna ya kufanya hiyo biashara yako. Mzazi, upako unaweza ukakufundisha namna ya kuwa mlezi bora. Mtumishi wa Mungu, upako unaweza ukakufundisha namna ya kumtumikia Mungu kwa roho na kuwa na matokeo yanayodumu na kufanya huduma yako iwe kubwa. Kuna namna upako unafundisha. Wisdom teaches. Wisdom is a product of an anointing. Hekima ni zao la upako. Upako unafundisha. Upako unafundisha. Mwambie Bwana, nifundishe kwa upako wako ndani yangu, nifundishe. Ninafanyaje kubadilisha maisha yangu ya kifedha? Ninafanyaje kubadilisha uchumi wangu? Ninafanyaje kubadilisha hali yangu ya ndoa na familia? Ninafanyaje kubadilisha huduma yangu? Ninafanyaje kutimiza huduma yangu ambayo umenipa? Bwana Yesu anatufundisha kwamba tunaweza tukafundishwa na Roho. Anasema huyo Roho atawaongoza awatie katika kweli yote. Maanake katika yote yawapasayo, ana kazi ya kukuongoza, kukutia katika yote ya kupasayo. Hauwezi kuwa ulivyokukusudia Bwana bila huduma ya Roho Mtakatifu kuwa effective ndani yako. Niongoze, nifundishe, niongoze, nifundishe, niongoze, nifundishe. Kila siku niongoze, katika kila jambo nifundishe, niongoze. Daudi akasema Bwana anaifundisha mikono yangu kupigana vita. Bwana anaweza kukufundisha mikono yako kupigana vita, vita za kiuchumi, vita za kifamilia, vita za kihuduma, kila jambo Roho Bwana anaweza kukufundisha. Mwambie, e Bwana, kwa upako utendao kazi ndani yangu, rabekuza, nifundishe, nifundishe kwa upako wa Roho Mtakatifu, nifundishe kwa upako wa Roho Mtakatifu, nifundishe. Nimekuijia leo wewe uliye mwalimu, nimekuijia leo wewe uliye mwalimu. Upako ufundishao uongezeke ndani yangu, upako ufundishao uinuke ndani yangu, upako ufundishao upate nguvu. Nifanyaje ili kuolewa, ili kuoa? Nifanyaje ili kupata watoto? Nifanyaje ili kuwalea vizuri? Nifanyaje ili kujenga uchumi wangu? Upako ufundishao Baba, ninaomba upako ufundishao uongezeke. Ninaomba upako ufundishao uongezeke. Ninaomba upako ufundishao uongezeke. Ninaomba upako ufundishao uongezeke. Let the anointing that teaches increase. Let the anointing that instructs increase. Radezofe lekoparibanda lekobalagada lakatabayadaba. Imagine maisha ambayo umefundishwa na upako, umefundishwa na upako. Upako hufundisha, upako huelekeza, upako huongoza, upako hufundisha, upako huelekeza, upako huongoza. Imagine rekodi yako inasema alifundishwa na upako, alifundishwa na upako, alielekezwa na upako, alielekezwa na upako. Mafuta yalimfundisha, mafuta yalimwelekeza. Pama mama kona lizaketele bonde kure katabalada la katayana makuza liga baloko prehene. Omba my brother, unanifuatilia online, it's time for prayer, it's time for prayer. Mwambie Baba, upako ufundishao, upako ufundishao, upako ufundishao, upako ufundishao, unifundishe kila nachotakiwa kujua ili niwe yote ulionikusudia kuwa. Upako ufundishao.
Upako unaweza kukufundisha namna ya kuhudumu. Upako unaweza kukufundisha kuwa mtumishi bora mwenye effectiveness ya hali ya juu. Upako unaweza kukufundisha darasani, masomo yako ukafundishwa na upako, ukafundishwa na upako, ukafundishwa na upako, ukafundishwa na upako. Daudi alikuwa na ushuhuda huo huo, akasema Bwana ni mwalimu wangu, Bwana ndiye anayenifundisha. Lekobahashata radekoperibalakata radekobalikata. Ninajisajili leo kwenye darasa la upako. Ninajisajili leo kwenye darasa ambalo mwalimu wake ni upako. E upako wa Bwana, nifundishe, nifundishe, nikataze, nikataze, nizuie, nionye, nikemee. E upako wa Bwana, usiruhusu miguu yangu ingie katika upotovu. E upako wa Bwana, zipange njia zangu, zipange njia zangu, zipange njia zangu. E upako wa Bwana, nipange, nipange kwenye njia, nipange kwenye njia, nipange kwenye njia, nipange kwenye njia. Leo ninakiri kwa kinywa changu kama ilivyo imani ya moyo wangu kwamba siwezi unless umenisaidia, siwezi unless umenisaidia, lakini wewe ukinisaidia nayaweza mambo yote. Oh, hakatapaya, ni kwa mkono wako mimi ninaweza, ni kwa mkono wako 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 ninaweza. Bila mkono wako nisingeweza, sitaweza, lakini kwa mkono wako ninaweza, kwa mkono wako ninaweza, kwa mkono wako ninaweza, kwa mkono wako ninaweza, kwa upako ufundishao, kwa upako ufundishao, kwa upako ufundishao. Kama bila Roho Mtakatifu tungeweza kufanya maisha, Baba asingemwagiza. Kama tungeweza kufanya maisha, kama tungeweza kuishi uzima huu bila Roho Mtakatifu, asingemtuma, asingemtuma. Amemtuma kwa sababu hatuwezi, amemtuma kwa sababu hatuwezi, amemtuma kwa sababu hatuwezi, amemtuma kwa sababu hatuwezi. Oh, varagabaya koparagabara. Oh, halabani kobrehedede. Alelele mende kurimanda kadigo bene kuya kariba shataba. Takarabande korimasia katabaradena. Lekota kapayana mashataba. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Inachukua nguvu Kuweza kutengeneza mali, inachukua nguvu kuweza kuwa tajiri. Mwambie Baba, nguvu ya kupata utajiri, nguvu ya kupata utajiri. Play the same thing you were playing, the same thing you were playing. Radebosefrahadaba. Mwambie Baba, ninataka nguvu, nguvu, nguvu. Ninataka pesa nyingi iweko kwenye account zangu, kwenye maisha yangu. Ninataka mali nyingi, kwa sababu umeniambia kwamba nikikubali na kutii nitakula mema ya nchi, sio ya ziada ya nchi, sio manyonge ya nchi, sio ya ziada ya nchi, sio manyonge ya nchi, no, nitakula mema ya nchi. Baba, mimi sijifungi inapokuja kwenye ishi ya mali, inapokuja kwenye ishi ya utajiri, I want more. Ninataka zaidi, ninataka mali nyingi, ninataka pesa nyingi, ninataka utajiri mkubwa kwa ajili ya furaha yangu na kwa ajili ya furaha ya watu wangu, lakini pia niweze kuwa baraka kwenye ufalme. Ninataka kufanya mambo makubwa kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kazi yako Bwana. Unaujua moyo wangu, unaujua moyo wangu. Kama ukiweka pesa zaidi mikononi mwangu, kazi yako itaenda zaidi, ufalme wako utaimarika zaidi, ufalme wako utastawi zaidi. Nitachukua nafasi yangu na kuifanya kwa nguvu kuliko unavyoifanya sasa, maana nitakuwa nazo means, utakuwa umenipa namna. Father, I pray katika jina la Yesu kwamba sitabaki duni, kwamba sitabaki kawaida. In the name of Jesus, sitabaki kawaida, sitabaki kawaida, sitabaki mahali pamoja. Nataka pesa zaidi, nataka mali zaidi, nataka pesa zaidi, nataka mali zaidi, nataka utajiri zaidi kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya watu wangu, kwa ajili ya ufalme wako. E Bwana, weka mali kwenye maisha yangu, weka pesa kwenye maisha yangu, weka utajiri wa kuogofya, utajiri wa kutisha kwenye maisha yangu, nguvu ya kutengeneza mali, nguvu ya kutengeneza pesa, nguvu ya kutengeneza utajiri. Umesema wewe ndio Bwana unipae. Nimekuja kuipokea katika haya maombi siku ya leo. Ninaipokea hiyo nguvu, ninaupokea huo upako, upako wa fedha, upako wa fedha, upako wa mali, upako wa utajiri, upako wa fedha, upako wa mali, upako wa utajiri. Nimekuja Bwana kuupokea siku ya leo. Ninapokea huo upako, ninapokea hiyo neema, ninapokea huo uwezesho, ninapokea hiyo nguvu. Rabondekuza lizojakataba lakataba yadaba. Anasema ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Yes, yes, elimu ni nzuri. Yes, bidii ni nzuri. Yes, connection ni nzuri. Yes, nidhamu ya fedha ni nzuri. Vyote hivyo ni muhimu na ni lazima, lakini kunayo nguvu ya kupata utajiri, kunayo nguvu ya kupata utajiri, kunayo nguvu. Rapakuba zigodalabaya lakatabayanama lekoparabina lizokotakataba yakatabayadaba lekoparakata razikoteleba lekomandekelibaradia likobrehede lekomandakadiga. Nguvu ya kupata utajiri, nguvu inayovuta pesa, nguvu inayovuta mali, nguvu inayovuta utajiri, nguvu inayovuta vitu vya thamani, vitu vikubwa. Rabonde katobrehida ligabagabala katabaraba lekoko prehete limanda lakatabayanama. I am money magnetic. I am money magnetic. I am money magnetic. Money is coming my way. Money loves me. Resources loves me. Resources love me. Resources love me. Money loves me. Money loves me. Land loves me. Loves me. Rapokoporia limande koperiga lakatabayana mashikuta lakatabayaraba. Hakuna uadui kati yangu na mali, hakuna uadui kati yangu na pesa, hakuna uadui kati yangu na vitu vizuri. Kuna urafiki, kuna urafiki. Ninavutia haya yote kwa nguvu itendayo kazi ndani yangu, kwa nguvu itendayo kazi juu yangu. I am money magnetic. I am wealthy magnetic. I am resources magnetic. I am magnetic to good things. Mema yananijia, mema yananijia. Anasema wema na fadhili zitakuijia, zitakuijia. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu inayovuta huo wema, kuna nguvu inayovuta hayo mema, huo utajiri, hizo fadhili za Bwana. Rakoparakata lakatabayanama lekoparakadiga lizobaradia lekobrehedede lakataba. Money come, come to me, come to me in big measures, in big measures. Money come every day, money come every week, money come every month, money come every year. Big money, big money in big quantities, in big quantities. Rakataba lekobarakata radobezukata.
Money radobesuvala lakatabayadaba lekobaragade rezukata ratikoberege bekoparakata. Vitu vyema viingie kwenye maisha yangu, ardhi ziingie kwenye maisha yangu, fedha ziingie kwenye maisha yangu, magari mazuri, nyumba nzuri ziingie kwenye maisha yangu. In the name of Jesus. Utajiri mwingi, fedha nyingi, dhahabu nyingi. Bole katapa la mande koperiko pakata yakatabayana makoparagira lizovarakado brehika ligobarando lezuvrehita lizovrehetoko rakata brehida gada libababababasata bababambo bakobagede lakatabayana. Upako wa kuvuta fedha, upako wa kutengeneza mali, baruza baruza lekoperegadayada. Yes, akatabayana mashekota yakatabayana mayagada. It is coming to me. It is coming to me. It is coming my way. It is coming to me. It is coming my way. It has my name on it. It has my name on it. Rapoko zakata randebodegede adabahadabaya. Ya ya. Ya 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 ya. Bale kobrehende kura bahasata bano.
Mkono wako mimi ninaweza. Yeah. Ni kwa nguvu zako mimi ninaweza.
Jione ukiweza kwa nguvu zake. Jione ukiweza kwa neema yake. Jione ukiweza kwa upako wake. Una dakika mbili tu za kuomba. Jione ukiweza. Jione ukiweza. Jione ukiweza. Jione ukiweza. Jione ukiweza. Jione ukiweza.
Kwa neema yako mimi ninaweza. Ni kwa nguvu zako mimi ninaweza. Ni kwa mkono wako mimi ninaweza. Ni kwa neema yako mimi ninaweza. Baba, ni kwa neema yako mimi
Hallelujah.
ninaweza.
Mwambie Baba asante. Appreciate him. Shukuru Bwana kwa kujibu maombi yako siku ya leo. Mwambie Baba asante kwa dhati ya moyo wako kabisa. Usimalize maombi kizembe. Focus. Mwambie ninakushukuru, umesikia dua zangu, Umesikia maombi yangu. Asante kwa kunijibu, asante kwa kunijaza na nguvu zako, asante kwa kunijaza na upako wako, asante kwa kunijaza na neema.